Leo Biashara United dhidi ya Simba.
Mchezo ulikuwa mzuri sana.
Kwa namna Simba ambao mmecheza leo hii, wapinzani wenu wanawazidi pointi kadhaa mbele. Magoli yote yamepatikana kipindi cha kwanza. Unafikiri kipindi cha pili shida ilikuwa wapi hasa?
Sidhani kama kuna shida. Kikubwa ni kwamba hata wale pia ni wanadamu na ni wachezaji. Kutoka kumpiga mtu 7 8 ashindwe kurudi uwanjani nini sasa? Sisi tumemfunga mtu 3, tumepata alama 3, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa mzuri. Tumeona soka letu, soka birani, soka sambusa. Hongera kwa mwamba wa Lusaka. Nitamuona mtu wa ajabu kama kuna mtu atajitokeza akamfananisha mwamba wa Lusaka na kiungo yoyote hapa Tanzania. Hakuna na haikuwahi kutokea. Kwa hiyo mnapomzungumzia Chama mumzungumzie kwa herufi kubwa. Msimfananishe mzee wa Locomotive na mtu mwingine yoyote, kwa sababu yeye anacheza mpira wa kitabu, achezi kukuruka kara. Yaani Chama akicheza mpira unaweza ukaona mpira ni mwepesi, lakini mtu mwingine akigusa mpira unaweza ukaona mpira kama kazi vile. Lakini mpira ni swala la burudani, una enjoy. Yaani mchezaji ananyumbulika, wenyewe wanasema.
Okay, maneno yalikuwa mengi kwa hususan kabisa kwa upande wa Peter Banda na Pape Ousmane Sakho, akawa anazungumziwa wachezaji gani, wa namna gani, wengine wabovu, lakini hatimaye mpaka sasa hivi siku zinazidi kuendelea, tunaona ubora wao na uimara wao unazidi kuimarika kila inapoitwa leo. Unadhani ni kitu gani ambacho mwalimu hususan kabisa anamtumia Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda kwa ajili ya timu pinzani na kwa ajili ya kwenda kupata matokeo?
Mimi naona kama kuna watu ambao walizungumza hivyo, unajua hawa wachezaji ni wapya na kila mchezaji anahitaji muda. So kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea ni kwamba mwalimu anamwamini kila mchezaji, na ndio maana unaweza ukaona kila mchezaji anapata nafasi ndani ya Msimbazi. Unaweza kumuona mtu kama Gibson Mwanuke, the Wonder Kid, ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ukichukulia poa poa unaweza kuchukulia ni vitu vya kawaida, lakini kiukubwa zaidi ni kwamba mwalimu anahitaji kuona kiwango cha kila mchezaji. Na unapomzungumzia Peter Banda, unapomzungumzia Pape Ousmane Sakho, usimzungumzie kawaida kawaida, ni watu ambao wanatisha. Peter Banda usimuite tu Peter Banda, muite Peter Banda AFCON, kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye amecheza AFCON. Kama wanabisha, zipo picha za marejeo za AFCON tunaweza tukaziona. Kwa hiyo binafsi yangu mwalimu kuwamtumia Peter Banda na Sakho anawaamini na anahitaji kuendelea kuwafanya wajiamini kwenye michezo, kwa sababu ni wachezaji wageni na bado tunahitaji waingie kwenye mfumo. Lakini unaweza kumuona Pape Sakho tayari ameshaingia kwenye mfumo, anafanya makubwa. Leo ameweza kushinda na ameonyesha kiwango kikubwa na kiwango bora sana. Peter Banda tuna imani naye, tunampenda na tunamkubali. Bado tunampa muda kwa sababu tunaamini ni kizazi ambacho kitakuja kufanya vizuri aidha miaka 3 ama miaka 4 nyuma.
Kagere ni mmoja wa wachezaji ambao wanaangaliwa kwa namna moja ama nyingine kuchukua ufungaji bora kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini leo amekosa penati. Unafikiri mbio zake za kwenda kuchukua kiatu hicho zinaishia ukingoni au bado zipo?
Kuhusu la swala la Kagere kuchukua kiatu, yeye ndio mwenyewe inabidi afanye maamuzi kwamba sasa nakitaka kiatu. Swala la kukosa penalti ni swala la kawaida, kwa sababu penalti ni jambo la kawaida mno. Kwa hiyo asijisikie vibaya, tunajua na mara zote amekuwa